Baada ya madiwani wa Busega kuridhia mpango wa kilimo cha umwagiliaji, halmashauri ya wilaya Meatu mkoani Simiyu imeridhia ujenzi wa kiwanda kikubwa cha maziwa baada ya kupata mkopo wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 6.4 kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Kiwanda hicho kitawanufaisha wafugaji 400 kuuza maziwa yao ambayo yamekuwa yakiharibika kwa kukosa soko la uhakika. Pasco Michael ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni baraza maalum la halmashauri ya Meatu lililomkutanisha mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, madiwani na wafugaji, lengo ni kujadili mpango madhubuti wa uzalishaji maziwa wilayani Meatu. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Meatu Fabian Manuza anaelezea mpango mkakati wa upanuzi wa kiwanda cha maziwa ambao unaenda pamoja na uzalishaji wa malisho na mitamba ya kisasa.
Kwenye mkopo pale tumetenga shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kununua mitamba 1000. Sasa mitamba 1000 hiyo tuko very strategic, kwa maana ya tunahitaji kadri tunavyonunua ng'ombe wale na kuboresha mazingira ya ufugaji, kwa maana ya ile miundombinu ya ufugaji, malisho na maeneo yao ya kukaa, pamoja na uhakika wa kupata maji ya kutosha. Sasa tumepanga mpango wa kununua ng'ombe 200 200 kila mwaka, kwa maana kwa miaka 5 tuwe tayari tumefikisha hao ng'ombe 1000.
Je, mpango huo madiwani na wafugaji wameupokeaje baada ya kuulizia?
Nimeshukuru tu kwa kuletea kiwanda ili na sisi kama wafugaji tupate kufaidika, sababu kwa muda wa kipindi cha masika maziwa tunakuwa mengi sana, tunashindwa namna sehemu ya kuyapeleka, mara nyingine tunamwaga au tunaacha huko kuyamwaga kabisa.
Na sisi kama wana Meatu na wafugaji kwa ujumla tutafaidika na huu mradi, maana siku nyingi hatukuwa na mradi wa maziwa na maziwa yetu mara nyingi yalikuwa yakiharibika kwa sababu ya kukosa mahala pa kuyapeleka. Sasa nipende tu kushukuru kwamba angalau sasa fursa hii imeweza kupatikana. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hii ni kwa sababu ya jitihada kubwa ya mkuu wetu wa mkoa Anthony Mtaka.
Akizungumzia hatua hiyo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka anasema ili mpango huo ufanikiwe, wafugaji wa ng'ombe wanatakiwa kubadilika kuachana na ufugaji wa makundi makubwa yasiyo na tija na badala yake wafuge kisasa.
Lakini haitatuzuia sisi kutake advantage ya waziri wetu kujifunza mahala wanapofanya ufugaji mzuri zaidi. Kwa sisi tunahangaika majani, mbegu ya mifugo, tulikuwa tunahangaika kwenda kupigia watu magoti. Sasa tunamuomba tu waziri wetu, bwana tusaidie tupate mbegu nzuri ya malisho ya mifugo yetu. Tunataka mahala pa kwanza ambapo Mheshimiwa Waziri wa Mifugo atawaambia Watanzania kajifunzeni ufugaji wa kisasa wa ng'ombe Meatu, kwa watu ambao wanasaidia kazi kutekelezeka kwa vitendo. Falsafa yetu ya mkoa, one district one product. Tukasema Meatu maziwa.
Kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 15,000 kwa siku. Kutoka